Mwaka 2016 serikali ya Tanzania ilipitisha sheria ya huduma za habari ambayo ilitolewa kasoro nyingi na wadau wa habari nchini. Baada ya takriban miaka 7, serikali imekuwa ikiendelea kurekebisha changamoto zilizoibuliwa na wadau hao. Katika kikao cha bunge cha Juni 13, waziri wa habari na teknolojia ya habari Nape Nnauye alisema serikali imefanya marekebisho takriban 9 katika yale 21 yaliyowasilishwa na wadau wa habari wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Mlimani TV imefanya mazungumzo na waandishi wa habari kupata mtazamo wao juu ya marekebisho yaliyofanywa na serikali. Waandishi hao wamesema bado marekebisho yanahitajika zaidi.
Self censorship haifanyi kazi kwa sababu kwenye sheria kuna jinai kwamba unaweza ukaenda jela kwa sababu ya kuandika habari fulani. Self censorship inavyofanya kazi ni ile dhana ya wewe kujua kwamba mimi sijisimamii, mimi nasimamiwa na serikali. Unanielewa? Hata kwa mfano tukawa na sheria nzuri kiasi gani, vyote ambavyo waandishi wa habari tunavitaka kwa mfano vikawemo kwenye sheria ya uandishi wa habari. The fact that ukweli kwamba serikali ndio itakuwa inaendelea kutudhibiti sisi waandishi wa habari, kwamba nikitaka kusajili chombo cha habari lazima niombe kibali TCRA au idara ya habari maelezo. Hiyo pekee inanifanya mimi kama mwandishi wa habari kutokuwa huru kwenda kufanya kazi zangu. So nini kinapaswa kifanyike? The international best practice ni kwamba waandishi wa habari wanapaswa wajisimamie wao wenyewe. Hakupaswi kuwepo na sheria mahususi inayowadhibiti waandishi wa habari. Duniani kote, nchi zote ambazo zinajali kweli, zinaheshimu kweli, zinathamini kweli uhuru wa waandishi wa habari na zinathamini kwamba upo uhusiano kati ya vyombo vya habari kwa huru na maendeleo ya nchi, waandishi wameachwa wajidhibiti wenyewe, wanaita self regulation. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa sisi Tanzania tunakuwa na chombo chetu kama kilivyo Baraza la Habari la Tanzania ambalo linatusaidia kujidhibiti, lakini kwa hali itakavyoendelea kubaki kwamba serikali inaendelea kutudhibiti sisi, serikali inaendelea kutupa leseni za kufanya kazi, serikali inaendelea kuwa na uwezo wa kufungia chombo cha habari, hakuwezi kuwa na uhuru wa habari katika mazingira kama hayo.
Tunasema hakitoshi kwa sababu wadau tulitoa maoni mengi sana tu, na katika mengi ni jumla ya maeneo 21 ambayo tulitarajia yangefanyiwa marekebisho, na katika mazungumzo mengi serikali ilionyesha kwamba kweli haya yanahitaji kufanyiwa marekebisho, ingawa kuna mengine yalikuwa ni win-win kwamba wewe upate na mimi nipate, iwe ni pande zote. Lakini ukiangalia yaliyofanyiwa marekebisho kuna kama 8 tu ndio yameweza kufanyiwa marekebisho, mengine yakabaki ambayo ni sisi tunafikiri kimsingi ni mambo ya msingi sana. Na katika eneo ambalo limefanyiwa marekebisho, nianze yale ambayo pia na mimi binafsi kama mwandishi wa habari ninaridhika, ni swala la kuondoa jinai kwenye taaluma ya uandishi wa habari. Kwa ujumla mimi hiyo nimeridhika, na pia hata taasisi inayoongoza tumeridhika, kwa sababu swala la jinai ni jinai, inaishi mpaka utakapokufa, lakini kwa kuiondoa jinai kwenye taaluma ni hatua kubwa. Lakini kimsingi kuna mambo mengi ambayo tuliamini kabisa kwamba serikali inakwenda kuyarekebisha, yangeondoa mambo mengi sana kwenye na kurahisisha kazi ya uandishi wa habari. Lakini kwa kuendelea hayo mambo kuwepo, inatupa wakati mgumu kama waandishi wa habari. Kuna swala la uwekezaji kwa vyombo vya habari, ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia, angalau basi kuwe na uwekezaji kwa vyombo vya habari, kwa sababu ukiangalia sheria ya sasa inatoa kwamba anayekuja kutoka nje kama ni mwekezaji, yeye atakuwa na hisa chache, lakini yule wa ndani atakuwa awe na hisa nyingi. Ukiangalia hiyo inaathiri sana kiuchumi. Pia kama nchi tunaathirika, kwa sababu mathalan kuna chombo kikubwa sana kimeondoka katika Ulaya huko kimekuja kufungua tawi ukanda wa Afrika Mashariki. Wamefungua tawi kule, na hata kuna chombo kingine kikubwa na chenyewe kimefungua tawi ukanda huu wa Afrika Mashariki katika nchi jirani. Wakati huo kama sheria zetu zingekuwa rafiki, kile chombo kingeweza kufunguliwa tawi hapa. Kifunguliwa tawi hapa, kutakuwa na ajira za moja kwa moja na ajira sio kwa za moja kwa moja. Kuna manufaa ya moja kwa moja na manufaa ambayo sio ya moja kwa moja. Watanzania wetu wangepata ajira, lakini pia hata ukuaji wa taaluma ya habari ungekuwa mkubwa.
Hata hivyo, tumepata kidogo sana kuliko tulivyotarajia. Yako mambo mengi ya msingi kwa ajili ya ustawi wa sekta ya habari ambayo tumekuwa na majadiliano na serikali, ambayo serikali katika majadiliano yale imewahi kutoa ahadi kwamba itayafanyia kazi, ambayo hawakuyagusa.
Jambo la kwanza, usajili wa magazeti, kuyapa leseni kila mwaka, jambo ambalo tumelisema sana na tukaeleza athari zake. Sio athari tu za mtu kutaka kuchapisha gazeti, lakini hata athari za kiuchumi. Gazeti linatakiwa liende kuchukua leseni kila ifikapo Januari mwaka mpya. Jamani, hata passport tunazopewa na serikali kwa ajili ya kusafiria nje zile miaka 10, si ndio? Usajili wa TV miaka 15. Usajili wa magazeti unasajiliwa, alafu unakwenda kupewa leseni kila mwaka. Athari zake ni nini? Kwanza, aliyekupa leseni anaweza kukunyang'anya wakati wote tu. Pili, kama kuna mahali pengine mlisigana katika safari yenu, unapoenda kuchukua leseni mwaka unapoisha, kuna hatari ya kunyimwa au kuzungushwa. Na hii tunaizungumza kwa ushahidi. Gazeti la Mseto, gazeti la Mwanahalisi, gazeti la Mawio waliwahi kufungiwa, wakaenda mahakamani, wakashinda kesi zao, mahakama ikaelekeza serikali iwape leseni na serikali haikuwapa. Katika misingi ya utawala bora, serikali pale iligoma kuheshimu uamuzi wa mahakama. B, gazeti ya Tanzania Daima lilifungiwa miezi 3, likatumikia adhabu yake ikaisha, lakini serikali ikagoma kulipa leseni. Kwa hiyo hako kamlango ka leseni kamewekwa kama mahali pa kuchinjia magazeti ambayo serikali inaona kama hayafanyi ambavyo yenyewe inataka. Ni kitu kibaya sana. Ndio maana tukasema basi magazeti yasajiliwe kwa muda wa miaka 5, alafu kama kuna mambo ya kulipa ada, wanataka hizo ada za milioni moja moja, waweke basi utaratibu kwamba kila mwaka kutakuwa kuna ada ya shilingi milioni 100, wapate hizo hela wanazotaka, kwa sababu unapoenda kusajili gazeti unatoa milioni 1, toa milioni 1 na nini na nini, unaendelea. Upande wa pili, vyombo vya habari ni biashara, ni huduma. Hapa sasa hivi waziri wa habari ameunda tume kuchunguza kwa nini vyombo vya habari vinashindwa kujiendesha, havifanyi kazi vizuri, havilipi watu. Jibu la kwanza ni simple, rahisi. Vyombo vya habari uchumi wake ni mbaya. Kwa hiyo maana yake nini? Tunataka uwekezaji ndani ya vyombo vya habari. Na uwekezaji sio lazima uwe wa Tanzania tu. Unaweza kupata hata wa nje wakaingia ubia na wa Tanzania. Vyombo vya habari hivi ni mbia gani? Atatoka nchi za SADC, atatoka nchi za EAC. Nazungumzia hao wa karibu. Akaja kuwekeza na mshika gazeti, alafu ana leseni ya mwaka mmoja. Hivi hapo mnategemea mpate uchumi? Kwa hiyo uchumi wa vyombo vya habari unaanza kuuawa kwenye sheria yenyewe. Kwa hiyo hata hii tume aliyounda Mheshimiwa Waziri itamaliza kazi, lakini kama sheria ndio hizi, tutegemee kwamba vyombo vya habari, kwa mfano magazeti, hali itaendelea kuwa mbaya, kwa sababu hakuna mtu, hata angekuwa ni Mtanzania wa kawaida, tuache watu wa nje. Mtu ana hela zake anataka kuwekeza kwenye, unaenda kwa mzee Bakhresa awekeze kwenye Azam TV vyombo vyake vile, alafu mwambie kila mwaka anatakiwa akachukue leseni.